Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku, lakini maelekezo ya vile vitu ambavyo nilitoa asubuhi kwamba kila mmoja apige picha kwenye kiti anachokikalia, na nataka nitoe maelekezo sasa, na nataka twende tukasome katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6. Maandiko yanasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Sasa tunaona maandiko yameandika sehemu nyingi sana kwa habari ya kuketishwa katika kiti cha enzi. Maelekezo yanasema hata Yesu ameadhimishwa na baada ya hapo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ameketishwa kwenye kiti katika mkono wa kuume katika nguvu na mamlaka. Yaani usije ukapata picha ya kile kiti kilichokaa pale mkono wa kuume wa Mungu ukasahau mamlaka yaliyopo pale, kwa sababu kile kiti kinawakilisha mamlaka yaliyopo pale. Na ndio maana hata hapa duniani mtu anapopandishwa cheo anapandishwa kwa kiti. Wanasema kiti, anaketishwa kwenye kiti. Na ndio maana kwenye ofisi mbalimbali mtu akishushwa cheo yeye anaondoka, anayepandishwa cheo anaenda kukikalia kile kiti. Sasa kuna siri kubwa sana ambayo tumekuwa tukishughulika katika ulimwengu wa roho, na leo natamani ushughulike na mimi katika ulimwengu wa roho kumsihi Bwana akuketishe kwenye hiyo kiti, kwa sababu kuna mambo mawili hapo. La kwanza, unaweza ukawa upo mahali fulani umekaa kwenye kiti cha mwilini, lakini katika ulimwengu wa roho hujaketishwa kwenye kile kiti. Sasa unapoketishwa kwenye kile kiti katika ulimwengu wa roho, unaanza kutembea kwenye baraka za mahali pale ulipoketishwa kwenye kile kiti. Sasa na hii imeleta changamoto kubwa sana. Unakuta mtu ameondoka, amefukuzwa kazi, ama mtu ameshushwa cheo, kahama tu katika ulimwengu wa mwili. Wewe unakuja unakalia kile kiti katika ulimwengu wa roho. Yule mtu alijiketisha pale katika ulimwengu wa roho, akajiwekea maagano ya kuketi kwenye kile kiti, akajimilikisha katika ulimwengu wa roho, akatoa sadaka ya kuketi katika kile kiti katika ulimwengu wa roho. Anavyoondoka anaelewa alichokifanya, na anajua kabisa ya kwamba katika ulimwengu wa roho amebaki kuketi kwenye kile kiti, lakini kwenye ulimwengu wa mwili wanasema amefukuzwa kazi yule, kashushwa cheo, saizi mbona amekaa tu hana chochote. Lakini wewe unayekaa pale sasa, mara baada ya kukaa unaona mambo hayaendi, watu mpaka wanaanza kusema bora hata yule aliyefukuzwa, bora hata yule aliyeshushwa cheo. Ukiona kauli hizo zinaongelewa, usije ukawaza kingine katika ulimwengu wa roho. Ni kiti bado amekalishwa kwenye kile kiti katika ulimwengu wa roho, na ndio maana umeketi wewe, lakini watu wanamuona aliyetoka, wanamuona yule, anasema bora yule. Haimaanishi wewe huwezi, lakini unajikuta tu aliyeketi bado ameketi katika ulimwengu wa roho, halafu wewe uliyeketi umeketi katika ulimwengu wa mwili. Tunachoenda kukifanya leo ni kukuketisha kwenye hicho kiti, na katika ulimwengu wa roho utakuwepo pale, aliyeketi pale tunamng'oa, halafu wewe unaketishwa kwenye hicho kiti, halafu ghafla utaona milango inafunguka. Tulifanya hivyo mwaka jana, watu wakaanza kuona safari, watu wakaanza kupewa safari za kwenda huku, za kwenda kule, za kwenda kule, mpaka mtu akashangaa akasema, hivi hii kitu ilikuwaje? Muda wote nimekaa hapa hata sijawahi pewa safari ya kwenda huku na kupata fedha. Kumbe katika ulimwengu wa roho yule mtu alikuwa hayupo pale. Kwa hiyo hata wakitaka kumtuma aende kwenye position yake asafiri, katika ulimwengu wa roho wanaona hakuna mtu, sio yeye, kwa asisafiri bwana, tumtafute mtu mwingine aende kwa niaba yake. Watu wanaanza, mbona mimi ndio napaswa kwenda kwa nafasi nilio nayo? Mbona mtu wa chini yangu ndio anapewa safari, mimi sipewi safari? Jibu ni moja tu, katika ulimwengu wa roho wewe unaona pale wewe una cheo hicho, lakini kumbe ni mtu mwingine bado ameketi kwenye kile kiti. Hivyo hivyo na kwenye biashara, unakuta katika ulimwengu wa roho hujaketishwa kwenye ile biashara kwa lugha ya kimbingu, kama Mungu alivyosema ya kwamba sisi tumeketishwa na yeye katika ulimwengu wa roho.
Sasa tukiketishwa na Mungu katika ulimwengu wa roho, nini maana yake? Kwamba tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kumbe katika ulimwengu wa roho sisi tunaishi duniani, tunatembea, lakini katika ulimwengu wa roho tumeketishwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu, tumeketishwa mahali pale. Na ndio maana anasema ukimkubali Yesu, ukimpokea Yesu, unaokolewa naye, unahuishwa naye, unaketishwa naye kwenye kile kiti cha mamlaka. Na ndio maana ukuta tunasimama na tunaomba na vitu vinatokea. Nilikuwa na wafundisha watu huduma kwa habari ya maombi na maombezi, kufungua watu, kuombea watu, mambo kadha wa kadha. Wakawa wanauliza sasa, mchungaji, tufanyeje sisi ili nguvu za Mungu na sisi ziwe zinadhihirika kama vile ambavyo unahudumu wewe? Nikaambia sikiliza, sio mimi ninayehudumu. Hizi ishara na ajabu na miujiza mnayoiona sio mimi, ni kiti nilichoketishwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mahali nimeketi ambapo nikitamka ni mbingu zinatamka, nikiongea ni mbingu zimeongea. Ni lazima uwe umeketishwa kwenye kile kiti katika ulimwengu wa roho. Ukiondoka kwenye kile kiti katika ulimwengu wa roho, utatamka vitu na havitatokea. Utaombea watu na hawatapona. Utaamuru mapepo yaondoke, atakuuliza wewe ni nani? Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi wana wa Skewa ni nani? Mbona hamjaketi kwenye kiti kinachowapa mamlaka ya kutuambia sisi tutoke? Mnasema nyinyi mapepo tokeni kwa jina la Paulo, tokeni kwa jina la Yesu yule anayetamkwa na Paulo. Mapepo yanauliza nyinyi ni akina nani? Who are you? Nyinyi ni nani? Hawaoni kama katika ulimwengu wa roho wameketi. Angalia, mapepo yanaelewa, mapepo yanaelewa ya kwamba ameketi huyu mtu, ameketishwa kwenye kile kiti. Angalia, ukifika pale Sinza napokuwa nafanya huduma, kuna yale maombezi ya mtu mmoja mmoja naongea naye. Mtu akiwa na mapepo kumleta tu kwenye pale mahali nimeketi mimi ni mpaka watendakazi wafanye kumshikilia, vuta mpaka wamfikishe pale. Kwa sababu gani? Mimi nimeketi pale, mtu mwingine anaweza sielewe. Hasa kwa nini haya mapepo yanaogopa kwenda pale alipoketi yule mtu? Kwa nini Pastor Myamba alipoketi mapepo, watu wenye mapepo wanafanywa kuvutwa kupelekwa pale kinguvu, wengine wanatoka na kurupuka pale. Kwa nini? Hasa mapepo yanaelewa, na mimi naelewa kwamba nikiketi pale najua katika ulimwengu wa roho nimeketi katika kiti gani. Najua katika ulimwengu wa roho nimesimama kama nani. Najua katika ulimwengu wa roho kuna nguvu kiasi gani. Hayo mambo ukiketi kwenye kiti lazima uyaelewe, uelewe. Na ndio maana mtu mmoja anaweza akawa hana cheo leo, akishaambiwa kwamba wewe ni waziri, akishaambiwa kwamba wewe ni rais, tayari ufahamu wake, akili yake, kinywa chake kinakuwa kinaongea kama mtu mwenye kiti, mwenye mamlaka. Kwa mamlaka yanatokana na ulipoketi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana leo mtu anaweza akawa mtu wa kawaida akiwa appointed kwa kiongozi mkubwa, akisha keti pale akiongea ni kiti kinaongea. Na ndio maana kwa wale wanaoangalia bunge unakuta muda mwingine speaker anasema ni sio wanaongeaga nini, mimi si wasiangalii sana, lakini huwa anajuaga kuna kauli ya kusema kauli sio kutoka kwenye kiti, sijui kiti kinaongea, sijui kinafanya something like that. Nini maana yake? Kwamba kuna mamlaka, kuna mamlaka. Kwa mfano kile kiti cha speaker kiko pale, yoyote atakaye kuja kuketishwa pale anavalishwa yale mamlaka. Na ndio maana hawezi enda kuketi mtu yoyote, ni mpaka uwe speaker. Ukiketi pale unachokitamka ni mamlaka ya kile kiti yanakufanya uwe na kukubalika kwamba hichi kitu hakijaongelewa na speaker kama mtu, kimeongelewa na speaker kama kiti. Na ndio maana wewe unaondoka kama speaker, anachaguliwa speaker mwingine. Ukisha kuwa mtaani uweze ukasema mimi nilikuwa speaker na sasa naongea hiki, watakwambia no, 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 ulikuwa speaker lakini hujakalia kiti. Aliyekalia kiti ndio anayeongea na vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Aliyekalia kiti sasa, huyo ndio mwenye nguvu, mwenye kutawala, mwenye kuongea. Na ndio maana Yesu anaonekana ni mtawala wa ulimwengu kwa kiti alichoketishwa. Ameketi katika kwenye kiti cha enzi upande wa Mungu Baba, mkono wa kulia wa Mungu Baba. Na utaona jinsi shetani alivyoondolewa. Maandiko anasema mara baada ya shetani kuasi na kuondolewa, cha kwanza kilichong'olewa na kuondolewa kabisa mbinguni ni kiti alichokalia.
Kiti cha shetani cha Lucifer kiliondolewa kwenye kiti cha enzi kabisa, kiliondolewa mahali pale. Kwa mpaka leo ukifika kwenye kiti cha enzi hakuna location ya kwamba Lucifer alikuwa anakaa hapa. Kwa sababu gani? Alivyoondolewa na kiti kiling'olewa. Na Mungu alivyochukia hakuweka replacement yoyote kwamba jamani, sasa nachagua malaika mwingine na mu-upgrade awe malaika kwa level ya kerubi, asimame kama alivyosimama Lucifer. Mungu alichukizwa na hiyo kitu, aling'oa kile kiti kabisa. No replacement. Hamna mtu anaweza akaja akakaa pale tena. Hamna hiyo kiti wala haijulikani. Na ndio maana hata Paulo No. Yohana alipopelekwa kwenye Ufunuo, unaposoma kitabu cha Yohana unakuta ile sura ya 4, unakutana na jinsi kiti cha enzi kilivyo. Kinaeleza aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Alafu inaeleza vile anavyoonekana, inaeleza na kile kiti na mambo yanayoendelea pale, na wengine walioketi kwenye vile viti vingine. Unaona kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne, kuna malaika wote wale, kuna namna ambapo wameketishwa, kila mmoja na assignment yake, na unaona vinatamkwa pale. Sasa tunapoendaga kusoma kithiolojia kwa habari ya malaika, utaona kwamba kuna grade za malaika. Malaika wote hawapo sawa. Kuna wale maserafi, kuna wale makerubi, kuna vyote vile ni viti ambavyo vina mamlaka, vina mamlaka. Na ndio maana unapomwona Mikaeli anachukuliwa au unapoona Gabriel anachukuliwa, ni wale ni aina ya malaika ambao ni kerubi. Unakuta wana level, wana rank kutokana na viti vyao. Sasa unapoketishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho, unakuwa na mamlaka. Kama kuna baraka mahali pale, zile baraka zinakuwa zimeachiliwa kwako. Kwa hiyo unaweza ukaketi mahali fulani usio umeketishwa katika ulimwengu wa roho, ukakuta hiyo biashara umeketi pale haina manufaa. Unakuta kuna wale wanaopanga vitu vyao barabarani, au unapanga vitu vyako kwenye duka lako, ama umeweka vitu, lakini wewe uliyeketi kuuza katika ulimwengu wa roho haujaketishwa mahali pale kwa baraka, kwamba kupitia hichi kiti mimi ndio operator wa mahali hapa, mimi ndio businessman mwenyewe, basi niketishwe hapa kwa ajili ya faida. Hujaketishwa kwa ajili ya faida. Ndio maana unajikuta kila siku unaingiza hasara. Leo unapotuma kiti chako, ninaenda kutamka neno la kukuketisha kwenye hiyo biashara. Leo unapotuma kiti chako, ninaenda kutamka neno la kukuketisha kwenye hiyo kazi yako. Utaona sasa nini kinaenda kutokea. Utaona mishahara ikipanda, utaona ukipewa vyeo, utaona safari zikianzishwa hapa na pale, utapata kibali pia. Ndio maana unakuta mtu anasema mimi katika kazi yangu sina kibali. Huwezi ukawa na kibali kama kiti chako katika ulimwengu wa roho ameketi mtu mwingine. Hivi vitu ni muhimu sana, na ndio maana huwa kuna nyakati nilikuwa namuombea mtu mmoja ambaye alihamia nyumba fulani hivi, halafu alivyohamia ile nyumba usiku anaona watu wanaongea tu, wanaongea, wanaenda jikoni, anaona kuna vitunguu vinanukia saa 6 usiku, yani vurugu nyingi tu pa mahali pale. Akanipigia akasema, mchungaji, ninapitia changamoto, inatamani nikimbie hii nyumba, nimeshalipia kodi ya mwaka, sasa tunafanyaje mchungaji? Nataka niache mimi nikapigane tu nipate kodi nyingine, nihamie niende tu nyumba nyingine, maana hapa haya mauzauza siyawezi kabisa mchungaji. Nikamwambia sikiliza, huhami hapo, ninakuambia mimi kama nabii wa Bwana, nikamwambia huhami hapo, ninataka nitamke neno. Sasa angalia neno lililotamka ni lipi? Ni kuwafukuza wale watu waliopo mle ndani, kwa sababu yeye aliona kama watu wamepakia magodoro, wanapakia si vitanda, wanapakia makabati, vyombo, akasema wamehama sasa niingie. Kumbe kwenye mwili wamehama, kwenye roho bado wapo, mambo yanaendelea, wana viti vyao usiku na mambo mengine yanaendelea. Mara baada ya kuomba akasema, mchungaji, kwanza ndio akaanza kunieleza, akasema kumbe nimegundua kitu. Nikamwambia nini? Akasema kumbe sio kuongea tu hawa watu usiku, hata mtoto wangu nilipofika tu nimekanyaga hapo, ni malaria haiishi, joto kila siku. Mara baada ya mchungaji kuomba tu, kila kitu kikakauka hapo hapo, mpaka saizi mtoto wangu anacheza.
Akasema tulikuwa tunaumwa humu ndani, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Akasema kwanza amani, mimi sijawahi gombana na mke wangu. Akasema nimegombana naye hizi wiki ngapi hizi, nimegombana naye kweli kweli, hadi nashangaa ni nini jamani. Tumetoka kwenye nyumba dhaifu, Mungu katupa neema, tumekuja kupanga kwenye nyumba nzuri, ndio tunaanza kugombana badala ya kufurahia. Sasa akawa najiuliza, nikaambia nana, kuna vitu lazima viondolewe. Sasa nataka nikwambie, hiyo ni mfano tu kwamba mahali unaweza ukawepo wewe, lakini kumbe aliyokuwapo bado yupo, yule aliyeondoka bado yupo. Kuna mahali unaweza ukawa umeketi wewe, umepewa jina katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho lile sio jina, sio position yako. Unaweza ukaitwa MD, unaweza ukaitwa manager, unaweza ukaitwa chochote jina liwalo lolote kutokana na ofisi zenu na majina yake, lakini kama hilo jina katika ulimwengu wa roho halijawa la kwako kwenye kile kiti unachoketishwa kwa jina lile, mahali hapo uta experience dharau, uta experience kutokufanikiwa. Kuna mtu mwingine huwa anajisikia hali fulani hivi ya kutokupenda kwenda kazini, anaenda tu kwa sababu nitafanyaje wasije wakafukuza wenye kazi zao, lakini bado hana ile furaha ya kwamba ninaenda kazini. Kwa sababu gani? Kile kiti sio chake. Kuna mahali adui ameshikilia, amekalia kiti. Au yule aliyeondoka alishatoa sadaka, alishatoa kafara, alishaachilia maneno mahali hapo kwa ajili ya hicho kiti, kwamba hapa sitang'oka, hapa nitabaki mimi, hapa hamna mwingine atakaye kuja, mimi ndio nitakaye baki kwenye hii nafasi, hii ofisi ni ya kwangu, hakuna mwingine atakaye kuja mahali hapa. Kwa bahati mbaya anaondolewa. Akiondolewa, yale maneno na mkile alikotamka, alienda kutoa sadaka, ile sadaka inaanza kudai, kwa sababu katika ulimwengu wa roho chenye nguvu ni sadaka. Na ndio maana ukuta kila siku wanasisitiza sadaka, siachi kusisitiza sadaka, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ukitaka kuoperate ulimwengu wa roho huwezi isahau sadaka. Kwa hiyo utarajie sana kwa wale watu ambao hawapendi kusikia stori za sadaka, tarajia kusikia sana, kwa sababu as long nafanya kitu cha rohoni ili kiwe na manufaa kwako, lazima sadaka iwe ni kitu cha kukumbushwa, kwa sababu adui atapigana na wewe usitoe sadaka, ili chochote unachokifanya kisiwe na hadhi, kisiwe na nguvu, kisiwe na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yule mtu amejua siri katika ulimwengu wa giza, ametoa sadaka zake pale. Wewe unayekuja sasa haujajua hiki wala kile, umekaa kwenye ile kiti, shughuli inaanzia hapo. Sasa unakuta kila unachokigusa hakiendi. Lakini nikwambie kitu kimoja, ni wakati wa wana wa Mungu kuzijua siri za ufalme. Hata hii inayoiongelea mahali hapa ni siri ya ufalme. Sikiliza, amka kwenye biashara yako, amka kazini kwako, amka mahali unapofanya kazi, mahali unaposoma kazi, kwenye chuo ama uko sekondari ama uko primary, mahali popote. Nataka leo uamke uzijue siri za ufalme. Jua nguvu iliyopo kwenye kiti, lakini pia jua nguvu iliyopo kwenye sadaka. Hivyo ni vitu vikubwa ambavyo tunaenda kuvifanya siku ya leo. Kwenye kile kiti chako unachokalia, unaachilia sadaka yako mahali hapo. Tunaenda kutamka maneno juu ya hiyo kiti, halafu utaona nini kinaenda kutokea. Mwaka jana kuna watu walishuhudia mpaka tukashindwa kuzirusha zile shuhuda zilivyokuwa nyingi, na naamini mwaka huu ni zamu yako, na huu ni wakati wa zamu yako. Hiyo kiti yako ambayo umekalia lazima ukombolewe leo. Kuna watu nataka kama mnakaaga karibu na watu tunaofanyia maombi, unakuta kuna mtu anasema hivi, mapepo yakikurupuka huko yanasema hiki ni kiti chetu, hiki ni kiti chetu. Kwa unakuta wewe usimsumbue kiti yangu, usimsumbue, usimguse kiti yangu. Sasa watu wengine wanajua hiki, kwa nini kila mapepo yakisema anasema huyu ni kiti wangu? Hivi ni nini hiki? Katika ulimwengu wa roho, wewe ukiwa ni kiti, yale mapepo ndio yanakaa pale sasa, yanafanya operesheni zake pale. Kwa hiyo kama umeshawahi sikia hivyo, basi ujue huyo mtu hawezi kufanikiwa kwa namna yote mpaka kile kiti cha mapepo ndani yake king'olewe, halafu kipandwe kiti cha Mungu aliye hai kwa kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu akasema mmeokolewa, na baada ya hapo mmeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Kwa leo tunaenda kuketishwa pamoja na Bwana na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Tunaketishwa kwenye kile kiti, iwe ni mapepo, iwe ni nguvu za giza, iwe ni uharibifu ulioshikilia maisha yako, unaenda leo kung'olewa kwenye kiti cha uharibifu, unaenda kuketishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Ninaamini kwamba utakuwa umenielewa na nitaendelea hivyo kwa sababu hii operation ninaianza leo saa 6 usiku. Utachukua kiti chako, ile picha ya kiti ukatuma, alafu utachukua na sadaka yako njema. Hakikisha unaiachilia sadaka bora ili uweze kukikomboa kiti chako katika ulimwengu wa roho. Halafu utakapoachilia kiti chako, umeachilia sadaka yako. Mimi napofungua kile kiti, moja kwa moja Roho wa Bwana ananiunganisha katika ulimwengu wa roho. Ninaanza kukitabilia, ninaanza kutamka, ninaanza kunena. Yaani nataka ninene, wewe utajua kwa ishara na ajabu zitakazotokea mara baada ya kumaliza hili zoezi. Nataka tu nitoe angalizo kwamba sitakuwa najibu message za watu. Ukiona nimefungua ujue tayari nimeshashughulikia. Kwa hiyo usije ukatarajia, maana kuna mwingine mpaka aone umejibu ndio anajua kuna kitu kimetokea. Sikiliza, sitakuwa najibu message, nitakuwa nafungua. Kwa hiyo mpaka hii zoezi nitaenda nalo kuanzia saa 6, masaa machache yanayokuja nitaenda nalo hadi asubuhi. Nitaenda nalo mpaka saa 6 tena kesho, muda kama wa leo, kesho saa 6 nitakuwa nikiendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo ukiona message yako sijaifungua, basi ujue nitaifungua tu mpaka saa 6. Ukiona sijaifungua kesho ndio uniambie mchungaji, ile message yangu haijafunguliwa, kwa sababu katikati ya zoezi hili kuna ratiba nyingine zitakuwa zinaendelea za maombi ya mfungo wa kushukuru wa siku 21 na mambo mengine kadha kadha, vipindi mbalimbali vya maombi. Lakini zoezi kubwa ambalo litakuwa kwenye headline ni kwa ajili ya viti na ukombozi wa mtu mmoja. Kuna maswali mengine ambayo yamejitokeza kwamba mimi nina house girl sehemu, nafanyaje? Piga tu mahali ambapo ni vyombo na vyombo vyako unaviosha, mahali popote piga tu. Haya, hata kama wewe ni house girl, inamaanisha huko kwenye hiyo nyumba unakuwa umesimama muda wote, siku na mahali unakaa, piga kile kitu unachokalia. Wewe ni mwanafunzi, mtu mmoja akasema sasa mimi ni mwanafunzi nifanyaje? Kwani huko unasomaga ukiwa umesimama? Piga picha mahali unapokaa hapo shule, ama piga picha hapo nyumbani kwako, ama hapo sehemu kwenye study room. Piga picha, itume picha yako, imradi unafanya jambo lolote. Mwingine akasema sasa sisi kwa namna yoyote piga kitu tu, wewe piga tu hiyo kiti, hata hapo ulipo saizi piga hicho kitu unachokalia, alafu tutakitamkia hicho kiti, alafu hicho kitu kitapata connection, kuna kitu kitatokea. Na kuhakikishia Mungu ni roho. Nataka nirudie kusema Mungu ni roho. Yeye anaelewa muunganiko. Usidhania kwamba Mungu mpaka umdirect. Yeye anajua. Na ndio maana hata sasa nikiomba hapa, Mungu ni roho, anakufuatilia na kukujua mahali ulipo. Mungu wangu akubariki sana. Tunaanza hilo zoezi kuanzia sasa, na ninakusihi sana, sadaka yako uitume kwenye ile lipa namba ya Vodacom ambayo ipo. Kama hauna utaniambia, nitakurushia, ama lipa kwa kama una hiyo lipa kwa M-Pesa, utaitumia hiyo. Ikiwa umeshindwa kwamba hujuagi kuitumia kabisa, ndio option ya pili iwe kwenye hizi namba ambazo naenda kuzitaja sasa. Ama labda haupo Tanzania. Kama haupo Tanzania, basi namba ambazo utazitumia ni namba hizi ambazo nitazitaja sio muda mrefu baada ya maombi mafupi. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri. Tunalifungua zoezi hili la maombi ya kuombea viti kuanzia sasa. Masaa machache baada ya maombi haya, Mungu uliye hai, basi nuru yako ikaangaze na neema yako ikatufunike. Nitakapokuwa nikifungua kila picha ya kiti, muunganiko wako Roho Bwana ukawe dhahiri zaidi, ukanielekeza na kunifundisha zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Vitu vitatu muhimu kwenye hili zoezi. Cha kwanza ni kiti, cha pili ni jina, cha tatu ni sadaka. Jina lako full, kwamba mimi naitwa Emmanuel Peter Myamba, nataka unaandika hivyo, alafu baada ya hapo nitaingia kwenye maombi. Unaweza ukaituma pia kiti Cha ndugu yako, ama kama mtu anataka kusimama kwa ajili yake unatuma kiti, ama ni rafiki yako naambia nipigie picha kiti chako, tuna maombi huku, anakupigia. Una uwezo wa kukituma na ukasema kwamba hiki ni kiti cha dada yangu anaitwa mtu fulani, na unatuma kiti chake, na kama na sadaka yake, vyovyote ambavyo jina lake utakuwa umeliandika pale, kama ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, we tuma tu, tutaomba halafu atashuhudia. Na umwambie kwamba nimeshatuma, hebu angalia ni nini kinatokea kuanzia leo. Atakwambia kwamba kuna kibali, kuna hiki na vingine kadha wa kadha. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Myamba. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.